Aliniambia katika hospitali yetu ya mkoa kuna akina mama wengi Mwenyezi Mungu anawajalia wanajifungua salama, lakini wale wamama wanakuwa hawana maziwa. Kukosa maziwa, tunapoteza watoto wachanga, wanapoteza maisha yao. Lakini mbaya zaidi, hata yule anayeelekezwa kwamba kanunue maziwa, uwezo wa kununua maziwa unakuwa haupo, uwezo unakuwa ni mdogo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tulivyojaribu kuuliza kopo moja la maziwa la Lactogen 1 hapa Lindi linauzwa shilingi 33,000, kopo dogo la gramu 400. Sasa mwananchi wa kawaida, huyo mama aliyejifungua kidogo inakuwa ni changamoto kwake. Lakini akaniambia changamoto nyingine walionayo ni hizi taulo, tunaita nani, nepi hizi, pempon diaper hizi, ambazo kwa ajili kuwasaidia wale watu wazima ambao wanakuwa bado hawezi kwenda wenyewe kujipeleka kwenye sehemu ya haja ndogo au haja kubwa. Lakini pia anapata changamoto pia kwa watoto wachanga, nao wanakuwa wanahitaji kwamba waweze kuwastiri, na wale wazazi wengi wanaokuwa wanapata watoto wanakuwa hawana uwezo. Vile vile alitueleza kwamba ana changamoto ya sabuni, hana sabuni za kufulia ambazo tumeweza kupata sabuni za kufulia hapo ya miche na ya unga. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tulisema kwamba tulitamani tutoe zaidi kutokana tulivyoguswa, lakini basi tunaomba kwa siku ya leo tusaidie kukabidhi hiki kidogo, tukabidhi daktari ili watoto wetu kule waendelee basi kuishi na wazazi wao, basi baada ya kopo moja likiisha aweze kuweza kupata kopo jingine.
Wengine wadau mbalimbali wanaofanya shughuli zao za maendeleo katika mkoa wa Lindi kujitoa kama ambavyo TRA wamejitoa ili tuweze kuwasaidia wenzetu wenye uhitaji. Matumaini yangu kwamba nyie mtakuwa mfano na wenzenu wataiga hiki kizuri ambacho mmekifanya kwa watu wenye uhitaji. Tunawashukuru.